Karibu tena mtazamaji, kumbuka unapokea matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa www.kbc.co.ke.
Naam, na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba mwanamume wa umri wa makamu alifariki huku watu wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya kuanguka kutoka orofa ya 19 ya jengo linaloendelea kujengwa katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi.
Aliyeshuhudia kisa hicho alisema marehemu anadaiwa kuteleza kutoka kwenye ngazi za ujenzi.
Wakazi walisikitika kwamba matukio kama hayo yanaongezeka katika eneo hilo na kuitaka serikali kuimarisha usalama wa wafanyikazi wa ujenzi.
Ilikuwa alasiri yenye huzuni kwa wafanyabiashara na wakazi wa mtaa wa Eastleigh katika kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya mwanaume mmoja wa umri wa makamu kufariki huku wanaume wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya kuanguka kutoka orofa ya 19 ya jengo hili linaloendelea kujengwa.
Kufika hapa mmoja akawa amefika kwa barabara. Sasa wakati alifika kwa barabara, hao wengine nao wakawa wamemfuata kutoka juu. Wakawa nao mmoja akakuja akagonga hapa kwa gari. Huyo mwingine naye akamfuata tena akagonga chini. Huyo mmoja mwenye wakati alifika chini alikuwa amekufa tayari. Wa pili na watatu wakachukuliwa wakapelekwa hospitali.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, waashi hao watatu walikuwa katika majukumu yao ya kawaida kabla ya ajali hiyo kutokea.
Hiyo ni kama mti ilikuwa imepigiliwa vibaya, mwenzetu mmoja akawa amekanyanga hiyo mti ikawa imeteleza, imetokana kutokana hao wengine nao wakienda kusaidia ule nao wakawa ile mti walikuwa wamekanyanga nawe ikateremka naye wakateremka wote watatu.
Wakazi wameiomba serikali kusimamia maeneo ya ujenzi na kuhakikisha uzingatiaji wa sheria za usalama wa ujenzi.
Inatia wasiwasi juu at the end of the day umetarajia kwamba mzee wako anarudi kwa nyumba na mtakuwa na wakati mwema na mzee na watoto wafurahie, lakini kitu kama hii sasa unaona imeleta shida sana. So mimi kitu naweza sema kwamba serikali pia iingilie, kama kunaweza kuwa na hiyo mafundisho mzuri.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ukisubiri uchunguzi.